Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Deka siwaangalie, wafumbie macho yote. Deka wewe wangu mie, waambie wajue wote. Deka la azizi, deka mimi ni wako mwenyewe.
Burudani ni sehemu ya maisha. Kwa walio ndoani inaleta mshawasha, kwa walio ikhwani inaongeza bashasha, waliomo familiani inaamsha amsha. Karibu mtazamaji katika kipindi cha Raha za Tungo Zetu kutoka hapa Al Fatah TV Online. Uburudike, ujifunze na upate ujumbe mwanana kutoka kwa weledi wa matumizi ya lugha katika midondoko ya maneno yaliyosarifiwa na kudondoka kwa mfanano wenye ladha isiyomithilika. Ni kila siku ya Jumapili saa 11 kamili jioni. Burudika, elimika kupitia Raha za Tungo Zetu.
Hujambo mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, karibu tena kwenye kipindi cha Raha ya Tungo Zetu, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Jumapili ifikapo saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Ninayekualika mimi ni Rashid Salim Mohamed, na leo kwenye kipindi chetu hiki cha Raha ya Tungo Zetu tunaye Suleiman Kesi kutokea kule Kisiwani Pemba. Suleiman, vipi hali yako?
Hali mzuri, nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Uko vizuri?
Niko vizuri, nimefika salama Al-Fatah.
Okay, Forodhani umeshakwenda toka ufike hapa?
Bado.
Basi haina shida, utakwenda Forodhani.
Lakini nasikia chakula chake ghali huko.
Bei ya kawaida kwa sisi wenyeji.
Shilingi ya sheli?
Sheli moja wastani 2000 hivi.
Niko sawa.
Mnyuri moja wa pweza utapata kuanzia 10,000. Hakuliki?
Sawa, tutakwenda ona kwa macho.
Sawa. Na toka ufike hapa Al Fatah TV Online katika awamu hii ya kuzalisha vipindi mbalimbali vya mashairi hapa, umegundua nini?
Ndio.
Manake wewe macho yako muda wote yanatazama, na tungependa kujua umegundua nini hapa Al Fatah TV Online.
Nimegundua mengi na mengi nitaelezea katika utunzi.
Asante, karibu sana.
Hodi hodi wa malenga na kuja mupate jua. Vizuri naweza tunga na kughani na wambia. Pongezi zangu nalenga kwa walioninyanyua. Al Fatah TV hongera na wapatia. Al Fatah TV hongera na wapatia. Izidi yenu bidii matangazo mukitoa. Elimu chini haiwi juu munainyanyua. Al Fatah TV hongera na wapatia. Al Fatah TV ni chombo kilo imara. Katukamwe hakivi juu chenda barabara. Matangazo haya vipemba Unguja na bara. Hongera Al Fatah TV, hongera na wapatia. Na niseme asante kwa mulivyonipokea. Pongezi zangu niwape na mikono na nyanyua. Baraka zote zifike kutoka kwake Jalia. Al Fatah TV hongera na wapatia. Watangazaji Mara TV munawaona. Sheikh Rashidi hongera, kazi vyema waifanya. Walo nyuma ya kamera mengi sana twayaona. Al Fatah TV hongera na wapatia. Nimwombea Manani zidi yenu busara. Matangazo duniani yasimame barabara.
Yasije kwa manjiani watu ukaja wakera. Al-Fatah TV nasema hongera sana. Kazi njema mufanyayo kuelimisha jamii, kukaa kwenye kioo kubwa kwenu bidii. Kazi hiyo mufanyayo mwengine we haijui. Al-Fatah TV hongera na wapatia. Nisimame ukingoni beti hapo nasitisha, nimuombe amanani ayaongoze maisha. TV ya dini isije ikasitishwa.
Amin.
Hongera Al-Fatahi, hongera na wapatia.
Asante sana, na tumepokea hizo hongera, lakini pia kwa niaba ya watendaji wote wa Al-Fatah TV Online tumepokea na tunakushukuru sana kwa ujio wako, lakini haya ambayo uliyoyaona na dua nyingi ambazo umeweza kuziomba, na sisi tunakushukuru sana kwa kuwa moja ya sehemu yetu katika kuendeleza taaluma kwa jamii.
Asante.
Mtazamaji, basi tupate ujumbe hapa studio, na baada ya ujumbe tutakuja kuangalia mashairi mawili, samahani na shukrani kwa mke. Hii ni Al Fatah TV Online kukutangazia moja kwa moja kutoka visiwani Zanzibar.
Jioni Jumapili 11 jamani, ni raha za tungo zetu. Washairi mbalimbali vizuri wanapohani huzikuna nyoyo zetu. Kipindi mwanana kinachotujia, tafurahi sana kikishuhudia. Kwa kila aina ujumbe hutoa, kutufunza umma na kutukosoa. Al-Fatah, Al-Fatah, Al-Fatah.
Karibu tena mtazamaji, na sasa baada ya kupata mapumziko kutoka hapa studio, lakini pia nawe kama mfanyabiashara au na shughuli yako yote unahitaji kutangaza, njoo utangaze na sisi uone faida zaidi ya kutangaza biashara yako kupitia Al Fatah TV Online. Sasa tuende kwako Suleiman, shukrani kwa mke juu ya wema. Wanawake anatufanyia ihsani na wema mwingi sana. Hebu twende tukaangalie shairi la shukrani kwa mke.
Naam. Naja sendi kwa miguu niko juu inatembea, mikono naweka juu na dua na kuombea, hususa kwa mwaka huu nyumba vyema imekuwa. Pongezi kwa maidi ya nyumba ilivyotulia. Pongezi zote kwa mke aliyebaki nyumbani, kutwa yuko peke yake mazonge tele jamani, hasa ya watoto wake hadi afika jioni. Pongezi zote kwa mke nyumba kuisimamia, kuhudumia watoto wote wakawa salama. Ana kubwa changamoto nani kubwa yake dhima. Wanakelele watoto baba papo hupahama. Hongera zende kwa mke nyumba kuisimamia. Pia na baba mzazi ahitaji kulelewa, ahudumiwe mapenzi yake yeye atapewa. Ikiwa mke hawezi mara baba huchukia. Pongezi zende kwa mke nyumba vyema simamia. Pongezi zende kwa mke nyumba isimamia. Hizo na baraka zote Rabi kummiminia. Hatoiweza yoyote mara papo hukimbia. Pongezi zende kwa mke nyumba Simamia. Mke ana kazi ngumu anapokuwa nyumbani, ni ya kwake majukumu, hebu wasaidieni. Ukishamzua pumu hudumiwe na nani? Pongezi zende kwa mke nyumba kuisimamia. Nifikie kituoni, peni chini naiweka.
Assalam.
Waume mulo nyumbani pamoja twende ashika. Pongezi zende kwa mke anayekuwa nyumbani, zawadi tuzipeleke mke awe furahani, na yeye afurahike ipande yake thamani. Pongezi zende kwa mke nyumba isimamia.
Asante sana na shukrani sana Suleiman. Tupate ujumbe kutoka studio na baada ya hapo tutakwenda kuhitimisha katika shairi la samahani. Lakini hongera sana, kazi nzuri na kipaji ambacho Mungu amekupa wewe. Huandiki vitu vinatoka kichwani, neema kubwa. Na mtazamaji, ukimhitaji Suleiman kwa shughuli yako, tafadhali mtafute kupitia 0776 58 22 34. Popote ulipo atakufika. Ukimtaka hata Malindi, ukimtaka Amu, atakuja kote huko. Tupate ujumbe kutoka studio na baada ya hapo tutakuja kuhitimisha sehemu ya kipindi chetu.
Katika kipindi cha Tiba na Siha kila siku za Alhamis saa 11 kamili jioni. Usikose. Alfatah TV Online, dira ya umma.
Asante sana mtazamaji kwa kuwa nasi. Sasa tuhitimishe kipindi chetu kwa samahani. Kwenye ndoa kuna kukwazana baina ya mke na mume, na tunaambiwa siku zote mkikwazana mmoja ajishushe, basi kilima cha samahani kinarejesha furaha na saada ambayo imepotea katika ndoa. Karibu sana.
Samahani wangu dia, na kuomba niridhie, kila nilichokosea nipo nikuangukie. Itulie yetu ndoa, makosa nitusingie, na kuomba samahani maidia niridhie.
Tayibu.
Na kuomba samahani kila nilichokosea, mkamilifu manani katika hii dunia, bora nianguke chini ndoa kuipalilia, na kuomba samahani ndoa ipate tulia. Na kuomba samahani kwa yote makosa yangu, nipo naanguka chini na ilinda ndoa yangu. Watacheka majirani ukitoka mke wangu, samahani maidia na ilinda yangu ndoa. Kwa kweli tumeshaona makosa yanotokea, watu nje hugombana bilisi akiwangia, na mwisho wakaachana watoto wakaumia. Samahani maidia na ilinda yangu ndoa. Kipalilio cha ndoa samahani utambue, pale utapokosea mwenzako muangukie, pakisha kukubalia naenda kamkumbatie. Samahani maidia na ilinda yangu ndoa. Ili neno samahani maidia lisikie, latoka mwangu moyoni nakosa nisamehewe. Atupokee manani peponi twende tungie, na kuomba samahani na ilinda yangu ndoa. Samahani natamka nisikize kwa makini, hakuna asiyekosa yote hapa duniani, ila mzuri wa kosa omba.
Samahani, samahani maidia, nailinda yangu ndoa. Samahani nasimama mbele siendi usoni. Samahani wangu hane nisikize kwa makini. Samahani ninasema sirudi asilani. Na kuomba samahani nailinda yangu ndoa.
Na kuomba samahani na ilinda yangu ndoa.
Naam.
Kilima hiki basi iwe ni suluhisho ya wanandoa ambao wamekosana.
Ya makosa.
Kupitia nasaha zako hizo basi waombane samahani na wakumbatiane na wale chakula cha usiku.
Naam. Naam. Kama kawaida.
Maanake raha ya samahani umalizie.
Naam, kama kawaida, sababu raha ya kulima lazima upalilie. Samahani kama jembe la kupalilia. Kwa hiyo ukipalilia mbegu zinakuja zinaota vizuri.
Bila shaka.
Naam.
Lakini chakula cha usiku Kiliwe.
lazima kiliwe. Kuna msemo mmoja, beti moja nasema hasa kipindi cha baridi mahaba huwa huzidi, hasa upate faidi ndani ukikumbatiwa.
Ya salam.
Naam.
Ya salam. Ya salam. Mbona unanikatisha raha?
Walaze wale watoto wasije kukupa joto, wakaleta changamoto nyumba ikaja chukia.
Tajibu.
Wakalale na mapema hata kama wanahoma, mwite baba Fatuma ndani apate ingia.
Naam, Suleiman nikushukuru sana.
Inshallah, asante sana, tuko pamoja.
Mungu akupe kheri na akukuzie kipaji chako zaidi, jamii iendelee kufaidika.
Amina. Inshallah, amina.
Tunakushukuru sana uwepo wako, lakini pia shukrani za dhati ni kwa yale ambao umeona Al-Fatah na dua zako. Mungu akupe kheri.
Naam, amina.
Tunakushukuru sana, msituchoke.
Inshallah tuko pamoja.
Na sisi tunapenda kwa kuomba mtazamaji mtumie Suleiman Kessy katika shughuli zako mbalimbali. Ana kipaji unavyotaka, manake yeye hatungi, anasoma pale pale na vitu vinaenda kwa vina na utaratibu wa mashairi. Anaweza akanogesha shughuli yako yoyote ambayo unahitaji yeye awepo. Muhimu ni kuzungumza naye, na huduma hizi sio bure. Unamwezesha kwa kiasi ambacho mtakubaliana, atakuja kukufanyia shughuli yako. Unampataje? Tafadhali mpigie kupitia 0776 58 22 34.
Na
Hatuna la ziada, tukushukuru sana. Usikose kuwa nasi wiki ijayo panapo majaliwa ili upate mengi. Endelea kuwa nasi na endelea kutuchagua. Mimi ni Rashid Salim Hamid, mwenzangu alikuwa ni Suleiman Kessy kutokea Kisiwani Pemba.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.